Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Vita imekuwa ni kubwa, komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Hapa ni baada ya Ruby kuwa amemjibu Aunty Ezekiel, baada ya Aunty Ezekiel kuwa amesema safari hii lazima atamtembezea kichapo Ruby. Aunty Ezekiel anasema safari hii lazima nitakupiga na nitakupiga tu. Shika hii, nimekuchekea muda mrefu, mjusi mwekundu wewe, usokuwa na A wala B. Unahisi kila siku kila saa ni muda wa kiki tu, yakikushinda maisha unakuja kuchokonoa kiki kwenye familia za watu. Anasema kwamba umeshindikana na kila mtu, hujiulizi, malaya wa kanisani wewe. So baada ya Aunty Ezekiel bwana kuwa amemwambia hivyo Ruby, Ruby hapa amekuja na kumwambia kama ulizoea kupiga watu basi safari hii utagonga mwamba. Hii mifupa ni chuma, Biki Posongo upo. Yaani historia mpya itaandikwa. Anasema juu yako hapa, ukichimbwa unachimbwa. Mimi sikuogopi, hata mimi nishakuchoka. Yaani niangalie hivi hivi tu, mimi mdomo sina, ni kutype tu, ila njoo na njia moja urudi na njia saba. Eti unakuja Insta unaanza kunitishia, ulitegemea nitakuogopa? Kama mfupa wako wa nguvu upo kushoto, wangu upo everywhere. Mjusi kafiri usialika kwa ndimu wala magadi. Eti mtoto anataka kurudi, kwani sikamuona babake? Anasema kwamba na mdogo wake, hebu nipishe kule. Komenti za watu hapa ni nyingi. Hapa akaja akasema, Ruby we naye maisha ya kugombana kila siku yanakusaidia nini? Ndio maana kimziki umepotea, maana kila mtu wewe ni mbaya kwako. Kulikuwa na haja gani ya kusema mtoto upo kwenye mikono haramu? Yakaja akasema kulikuwa na haja gani ya huyo kikongwe aliyesahau kununua mikongojo ya uzeeni kuandika upumbavu wake. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu bibi anatafuta pa kufia, kwa sababu kwamba Ruby nilishangaa ukae kizembe pia, vita bado ni mbichi. Akaja akasema vile unaanza kufa wewe usojua siku yako ya kufa, maana wewe sio Mungu. Ana maana gani huyo? Hapa naona watu wameanza kubishana kwa kila ambacho Ruby pamoja na Aunty Ezekiel wameweza kutupiana maneno. Yakaja akasema anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba huyu naye ana stress zake tu, ndo maana hakapati hata afya, sura yake kama kopo la you and me. Jamani. Yakaja akasema kwamba ila wewe, yakaja akasema umenikumbusha mbali sana, kwa sababu kwamba sasa ndio unitukanie mafuta yangu jamani, nimelia kweli. Yakaja akasema pia kwamba kwani umekuwaje siku hizi, maana unaonekana una mdomo sana. Okay. Yakaja akasema kwamba imekuchukua muda gani kujua hii emoji ni ya Chidi Benz? Jamani. Yakaja akasema pia kwamba akishapigwa mdomo ataacha. Kwamba Ruby akishapigwa mdomo ataacha. Yakaja akasema na Aunty Ezekiel anavyojua kupigana. Yakaja akasema we kweli? Yakaja akasema ndio. Yakaja akasema kabisa ni anapigana balaa. Yakaja akasema pia kwamba anatuaibishia kwamba anatuaibisha watu wembamba, tunaonekana akili zetu zipo kwenye mifupa na sio ubongo. Yakaja akasema kwamba hivi mtoto wa Kusa na Ruby na mtoto wa Yobo na Aunty Ezekiel wanaitanaje kindugu? Yakaja akasema hilo wewe ni mjinga sana, unapenda sana mambo ya wadada. Kwa sababu kwamba nilijua tu wewe jamaa utacomment unapenda umbea kama nini. Yakaja akasema pia kwamba hebu acheni kumwandama Ruby nyinyi ebo. Anasema kwa nini asiampigie Kusa wakati walizaa? Huyo shangazi akuwepo, si bora ya kwamba si bora ya huyo nywele zimenyonyoka. Mimi za mwanangu zilikatika na pesa nikapewa. Anasema mama wa kambo Anayependa mtoto wake ni wema tu, kwamba mama wa kambo anayependa kwamba mama kambo anayempenda mtoto wake ni wema tu, mwacheni Ruby alee mtoto wake. Mbona huyo AUNT Ezekiel alikosa huduma siku moja tu akamrekodi Kuki na kusema kuwa baba yake Kusa. Kwamba na kusema kuwa baba yake ni Kusa. Acheni mambo ya Kiswahili Swahili nyinyi. Akaja akasema pia kwamba nikiwaambiaga wanaume mtafute mabebi mama wanene hamsikii. Anasema sisi mchele kwamba sisi mchele ni vurugu. Yakaja akasema pia kwamba maumivu ya moyo wako yasimponze mtoto, yani wazazi wengine bwana. Usimsurubu mtoto kwa malezi ya baba kisa wivu wako. Lakini hapa alikuwa anamaanisha labda usimdhurumu mtoto malezi ya baba kisa wivu wako. Yakaja akasema pia kwamba Ruby dada yupo Yanga au Mamelodi. Yakaja akasema kwamba limenibloko hilo lidada, yani ana majibu ya kuja kijitu kibaya lakini kijeuri. Yakaja akasema pia kwamba unakaribia kupigwa makofi na AUNT Ezekiel, wewe subiri. Kwa sababu kwamba huyu binti ana mdomo mchafu sana, ndo hasaidiki, japo wengi mnamtetea, lakini huyu mifupa sina nyama ana shida sana. Na sema kwamba na hata kipindi cha marehemu Ruge angekuwa hambo kama mwenzie Nandy, sasa hivi angekuwa mbali sana kimaisha, ila kwa vile kaumbiwa kuropoka, ndo maana akashindwa hata kuishi na watu vizuri.
Chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.